Siendi 25. Wewe nianzie hapo. Mara Yesu hali ya kifahamu nafsini mwake. Anza kusoma hapo. Yesu, mara Yesu, mstari wa 30. Mara Yesu.
Marko 5 30 naanza.
Sauti, sauti.
Mara Yesu hali akiifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, "Ni nani aliyenigusa mavazi yangu?" Wanafunzi wake wakamwambia, "Je, wawaona makutano wanavyokusongasonga nawe wasema, ni nani aliyekugusa?" Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena." 33. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi.
Tuko kwa huyo huyo tu. Nenda zako, umepona, usiwe mgonjwa tena, imani yako imekuponya. Amen.
Amen.
Nataka kuzungumzia hapo. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hili. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akamwambia, akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo neno mimi na sianzii juu, naanzia pale kwa kumgusa. Amen. Maandiko yanasema yule mwanamke alienda akamgusa pindo la vazi, lakini ujue ya kwamba alichukua hatua ya imani na hakutaka watu wajue na hakutaka watu waelewe, maana alienda kwa siri, akamzunguka Yesu kwa siri, akahakikisha ameenda mpaka mahali alipo Yesu. Yesu akiwa anaongea na umati, yeye alienda pale tu kwenye basi, na kwa sababu alikuwa amezingirwa na umati wa watu wengine walikuwa karibu akihubiriwa, akaenda tu akagusa upindo wake, vazi lake, na alipogusa kuna vitu vilitembea hapo. Amen.
Amen.
Kuna mambo yalifanyika hapo kupitia kwa mwanamke, kupitia kwa Yesu, kuna nguvu zilitembea. Amen.
Amen.
Kuna nguvu ya Yesu ilimtoka na kuna yule mwanamke naye alipokea pale pale, akafahamu na akasikia na akapaondoka na akahama. Na alipohama akawa pale anajisikiza vile vimefanyika, akiwa ametulia sasa anasikiza Yesu, naye akajua kuna kitu kimetendeka. Amen. Kuna kitu maana nguvu ilimtoka ikenda kumponya moja kwa moja mpaka kwake.
Kimetendeka.
Kwa hivyo kuna kitu inatenda kazi. Lazima tuanze kujifunza hilo neno moja, kujifunza hizo nguvu na kujifunza hizo imani.
Amen.
Amen.
Kujifunza hizo nguvu na nini? Na imani. Kwa hivyo kabla umfikie Yesu, lazima kwanza uwe na imani. Kabla hujakuwa na imani, huwezi kumfikia. Lazima uamini kwamba Yesu atatenda. Na ukienda katika imani utapokea kitu. Amen.
Amen.
Enzi zile walikuwa wakimuona Yesu live, lakini sasa tunaenda na imani na kuamini katika moyo. Wakati ule tulikuwa tunaenda live, tunaenda mpaka kwake tunapokea. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa imani kwamba hii ninaamini nitapokea uzima. Amen.
Amen.
Kuna mmoja hapa alikuwa mguu unamuuma. Ulipona? Amen. Akaniambia pale niombee. Nikamwambia wewe amini tu, nenda uanze kuomba ili uangalie kama Yesu atatenda hatatenda, ama maombi yako yatapokewa. Amen.
Amen.
Sikumuombea. Sasa mama akabaki akinung'unika. Sasa wewe mtu amekwambia muombee. Unajua kuna vitu vingine hata tu hatufanyi, kikutuma ninakutuma. Na nikituma ninajua. Kuna mmoja aliniambia ombea mume wangu apate kazi ya magari. Alikuwa na matazamio, nikamwambia wewe ndio utaomba. Akasema sasa, akatoka hapo na maneno mengi. Sasa mimi nimeomba, nimeomba, sijapokea, leo ananiambia nikaombe. Alikuja kuleta ushuhuda baadaye. Asema kweli Yesu anatenda. Amen. Akaenda akaomba na Bwana akapata kazi na akaiendelea. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa kuna vitu vingine ukitumwa kubaliana navyo, maana tunafanya kwa imani. Sasa nilipopita Jumapili nilijua huu mguu, nikauangalia nikauona umefura. Vile ulivyotoka hapa na vile ulivyo, nikauona umefura. Nikamwambia njoo kanisani nitakuombea. Sikutaka kumwombea pale kwa sababu nilijua huyu nikianza kuomba pale hata kuja kanisani. Lengo langu ni aje kanisani. Naye akapita hivyo hivyo hakuja. Nilijua hapa kumepita vitu. Na nikajua wazi hapa grupu hii leo yote grupu nzima kuanzia vijana hata wanaenda pole pole. Wanaenda hata wana haraka. Nikauliza vipi? Tuna mgeni leo. Leo kanisa itakaa tupu leo. Hili kundi lote hesabu watu watano kanisani wakipungua nafikiri ni mchezo. Watu watano. 1, 2, 3, 4, 5. Si ni hasara? Wamebaki nyumbani. Nikakataa kumwombea, lakini nilimwombea nikiwa hapa. Nikamwambia Bwana guse mguu. Sasa si ni mzima ama wauma? Kufura kumeisha. Kuuma kumeisha. Nani alikuombea? Siliomba mwenyewe na si imekuwa. Kwa hivyo sasa kuna vitu tunatakikana tujifunze imani. Nikikwambia hivyo nilielewa. Yule mwanamke tunaambiwa aligharimiwa, lakini alichukua hatua ya nini?
Imani.
Ile imani ndio itakufanyia kazi. Na Yesu kila siku, kila aliyekuja Yesu, yule Bartimayo akapiga kelele, akaita, hata wengine wakamwambia nyamaza, wengine wakamzuia, lakini akakazana na haoni. Alikuwa akienda tu kwa lazima, maana aliuliza ni nani huyo? Ni Yesu wa Nazareti. Anapita, Yesu, Yesu, akaanza sauti. Nyamaza. Wengine wasema mwache, anapiga kelele, lakini akafurulizia. Yesu akasimama akasema, nani huyo? Kuja. Yesu wa Nazareti, nakusihi uniponye. Alimwambia imani yako imekuponya. Kabla ya kufanya kitu kuna hatua unachukua. Ile hatua unayoianza tu tayari imeanza kumgusa Yesu. Ile step Ile steps ya maombi, ile hatua ya kumsihi, ile hatua ya kukanyaga, unaanza kumzungumza na yeye, basi hiyo imani inaanza kazi na itafurukuta kila kitu na inakamilisha, itahamisha kila kitu.
Waangalie hao kama hawasomi maandiko wanacheza
Usiwe na shaka. Amen.
wacheza.
Lakini sasa ni step, hatua ya imani, hatua. Maana ndio Yesu akasema ukiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, punje ile ndogo tu, ukauambia mkuu huyu ng'oka, ukatupe baharini na utang'oka, ukiwa na imani. Kwa hivyo tuanze kuunda imani. Hii neno nimekuwa nikiwafunza mfululizo sasa. Imani hata kabla hujafikia mhubiri, hata kabla bado hujamuona mchungaji,
Hata mimi nisinzia leo.
kabla hujamuona mchungaji, amen, kabla hujaenda kuombewa, wewe mwenyewe kwanza umepambana, pambana mpaka ikishinda ndio uje sasa. Utajua lini kwamba Mungu anasikia?
Leo tuondoka saa 8 hapa. Sasa saa 7. Bado ndo tuanze.
Utajuaje kwamba Mungu anajibu? Utajuaje kwamba maombi yako yanapokelewa? Si mpaka kwanza uanze ndipo uje sasa. Huyu alianza kupambana kwa matibabu, kwa madaktari, hata waombezi pia walipatikana, lakini hawakuweza.
Iko sasa tuko safarini sasa hivi. Ingekuwa sasa tuko Miritini.
Lakini siku ile moja tu
Kama ingekuwa sasa tuko Miritini.
alipoenda kwa Yesu, imani aliyochukua hatua ya kwenda kugusa vazi lake la pindo, hapo hapo nguvu zilimtoka.
Tunaanza kujipanga tazimale.
Na Yesu aliuliza maswali, ni nani huyu amenigusa? Anazunguka tu, ni nani huyu amenigusa? Wanafunzi wasema hapa watu wote hawa, kundi lote hili. Halo, unashika. Usilale, maanake nataka kutia imani ndani yako. Kaza na macho, hebu kaza macho. Usiyafunge, yafungue wazi, wache alale akiwa wazi.
Nge maji.
Hata kama kulala ulale akiwa wazi.
Maji.
Ukifunga ndio utalala. Amen.
Ya kiu.
Sasa nataka kuweka kitu. Amen. Hapo Yesu alipokuwa uliza maswali, ni nani amenigusa? Wanafunzi walimwambia, hebu angalia umati, kila mtu akugusa, kila mtu akugusa. Kwa nini hao wengine wote waliomgusa hakupokea kitu? Kwa nini hao wengine hakuna kitu kilitendeka? Lakini huyu ambaye aliyekwenda, ile hatua aliyochukua, kuna kitu alikuwa amelenganisha. Yaani moyo wake ndani yake ilienda mpaka ikagusana na moyo wa Yesu. Ikagusana na nguvu za Yesu. Alipogusa tu zilimtoka, zikamponya. Kwa hivyo hata sasa bado nguvu ziko, lakini kwa sababu ukiwa huna imani, ama Yesu hauna ndani yako. Si Yesu yuko ndani? Si Yesu yuko ndani? Na si anasikia? Wakati umekita goti unamwambia Bwana, Bwana, si unakumbuka Yesu? Kumbuka pale ulipokuwa msalabani, kupigwa kwako, kupigwa kwako nimepona. Mbona hii bado yanisumbua? Mimi hamjui kumwendea Yesu. Shida ni hizo tu. Shida ni hizo tu. Kila siku kulia tu, kulia tu. Enda kwa imani moja kwa moja, mwambie Bwana, leo mimi nataka uponyaji wangu. Leo mimi nataka uponyaji wangu. Hata saa ingine mwendee ikiwa tumbo hakuna vitu. Unajua saa ingine mnaenda mmejaza matumbo. Mwambie leo mimi nataka kukutana na Yesu. Leo nimeacha kula, leo nataka kukutana na Yesu. Umweleze yote, mwambie hapa leo sitoki. Kuna vitu vitatendeka. Maana ile imani ukiunganisha, alafu inaleta vitu. Inaleta matokeo. Inaleta majibu. Amen. Inaletewa nini? Achana na hawa ambao hawataki. Wewe nenda kwa imani na utaona Yesu akitenda. Amen. Hata kama Yesu anapingwa, wacha wale wenye kupinga wakae hivyo hivyo na magonjwa yao. Lakini wewe ambaye unamwamini Yesu, enda kwa imani na utaona kitu kikitendeka.
Lufunula.
Kwa imani. Imani, hiyo imani Nikodema alienda kwa siri. Nikodema alipojua kwamba mimi ni mkubwa wa Wayahudi, tena ni mhubiri, tena ni mkuu wa Torati, akaona hapa nikienda waziwazi hawa wataniona mimi nahubiri uongo, wacha niende na usiku, wacha niende na usiku. Akamwendea Yesu, mwambie Bwana, inaonekana wewe umwalimu tena watoka kwa Mungu, maana hizi ishara unazozifanya hakuna mtu aziwezazo kufanya. Yesu akamjua akamwambia, wewe tena umwalimu na haya huyajui. Amen. Wewe tena umwalimu na haya huyajui. Ndio akaambiwa, nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hivyo katika hatua hii imani, mama yule alipata jawabu la kutosha. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake, Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka katika mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona mkutano wanaokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka. Amen. Aliona labda pengine atakemewa, lakini hakujua kwamba ametenda jambo la busara. Kulimsaidia kule kusonga, kulimsaidia msiba ule. Tuna mambo yanatusonga. Halo. Kuna vitu tunastahili tunyamazishe. Kuna vitu vinatuandama. Sijui kama nanishika. Kuna vitu vinatusonga, na kama hauna imani utasumbua mpaka wahubiri wewe. Hata utakuta utachagua wahubiri kila aina, hata wengine uchaguliwa kwa TV. Yule nikienda yule ataniponya, nikienda kwa yule nitapata uzima kwa TV. Maana ukiangalia sema yule ataniponya. Mwingine tutakwenda kwa devil worship, mwingine tutakwenda wapi? Kwa devil worship, kwa shetani, kwa sababu ya kukosa imani. Imani inakusaidia sana. Amen. Wote waliomwendea Yesu walikuwa naamini kwamba leo nitapona. Walikuwa naamini kwamba leo nitapokea uzima wangu. Hakuna ugonjwa lisiloweza kupona. Iwe ni ulcers, iwe ni pressure, iwe ni pumu, iwe ni sukari, hata kansa. Kama ukimwi, kuna zaidi ya ukimwi. Ukimwi si unajua ni damu. Kansa ni kanafasi kadogo, lakini ukimwi ni damu. Tena ukaushwa na jina la Yesu. Ukaushwa. Lakini ukiona mtu amepona ukimwi, jua huyo ni mhuduma. Jua huyo ataifanya kazi ya Mungu. Wengine hawatafanya. Huyu akipona tu atakwenda akahubiri ulimwengu. Lakini kuna wengine atapona na nyamaza hivyo hivyo. Tena wawe kikwazo ndani ya kanisa. Kwa sababu si mhubiri. Wale wanaopona sana yale magonjwa sugu wengi ni watumishi. Huwa ni kwamba Bwana akimponya tu, akitoka hapo tu kazi inaanza. Bwana aliniponya ukimwi. Bwana aliniponya ukimwi. Kama nani? Kama Yoshua. Yoshua Omara.
Marekani.
Mariakani.
Moonlight.
Unaambiwa familia yao yote waliisha, akabaki yeye. Hata wengine walikuwa madaktari. Lakini Yoshua alipokwenda kwa Bishop Maisha Likoni, Maisha alimwambia hakuna dawa nyingine, Weka hapa tu, Mungu akikugusa ni sawa. Maana yeye alijua tu naenda kwa maisha nitakuombewa. Maisha akamwambia hapa nitumlilie Mungu, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, alafu akaweka nadhiri. Halo, nimekwambia ufungue macho uniangalie, kama kulala ulale macho, silale kufunga.
Amen.
Lala ikiwa wazi, tuone kama utalala. Ni kung'eng'ana na ng'eng'ana, kung'eng'ana na ng'eng'ana, kung'eng'ana na ng'eng'ana. Kwani unang'eng'ana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua akaweka nadhiri akasema, ukiniponya hii tu pahali pote, huo ndio utakuwa ushuhuda. Wewe mwekee Yoshua crusade, akija kabla hajahubiri anaanza hiyo, maana aliweka ahadi na Mungu. Amen.
Amen.
Wajua kuna vitu vingine unaweka ninio, unaweka inaitwaje, nadhiri ama inaitwaje? Eh? Nadhiri. Kwamba ukinitendea hii tu mimi nitafanya hii, ukinifanyia hii tu nami nitakufanyia hii. Amen.
Amen.
Wengine usahau, wengine huachilia, na Bwana hutenda akatupilia mbali, nilipona. Je, umefanya yale niliyokuambia? Amen. Je, mnakumbuka ama mnasahau kwamba umeteseka, umesumbuka na ukaweka nadhiri? Je, mmetimiza? Je, mnatimiza? Ha? Kwa maana lazima utimie, maana Bwana anapokea.
Timize.
Mimi nikifanya wengine fanya kama kuropokwa ropokwa, lakini wao hawajui kwamba itatendeka. Bwana ukiniponya, na mimi nitafanya. Alafu Bwana anafanya. Kumbe ilikuwa ni mzaha. Anapata fimbo, wengine uchapwa sawa sawa. Kwa sababu Bwana wewe ulimfanyia, alikufanyia alafu kumtendea. Kwa hivyo tuweke mengine, tunaweka nadhiri. Ukiona hilo limekuwa sugu na limepita kiwango cha maisha yako, iwekee nadhiri. Mwambie Bwana, hii ikiondoka hii na nisiione, eh? Na uiwekee, hata kama utaiwekea mwaka moja nisiione, kuna kitu utatenda. Hebu niambie utatenda nini? Wengine ni wagumu, lakini wakienda kule ninio wanaweka, mbona wanatoa? Halo, Makina Rhodes wanatoa, wanatoa hawatoi. Mbona kule sie Mungu, kule ni sharifu kaburi, wanakwenda pale, nikitendewa nitaleta mbuzi, nitaleta mchele, nitaleta nazi na zinaliwa huko. Hapa kwetu hawa walokole waliokoka hilo jambo hawawezi. Hata mmoja aseme tu hii ikienda hii mnaleta ng'ombe mzima, mnalala. Wakati mnapewa mashauri na mawaidha, ndio nafunga macho, na unapewa jambo ambalo linakusaidia, ni bora kwako la kukusaidia. Amen. Ikiwa umeombewa imekataa, si kwamba mhubiri ndo anayekuponya. Anayekuponya ni nani? Ni Yesu. Sasa hebu nenda kwa imani kwake, mwambie Bwana, hii ukiniponya na ng'ombe mzima namleta madhabahuni kwako. Si moja aliweka huyu anayekuja hapa unyevu, ha? Mamake alipozaa watoto wamekufa, akafa, kakapatikana kasichana kamoja, wavulana wanne. Alisema huyu hata akiolewa huyu na azae huyu namchinjia ng'ombe. Wakati naenda kufunzu kumalizia ninio masomo ya Biblia, usiku huo ndio naenda kuiombea ng'ombe, na nikahakikisha Amelishwa hiyo ng'ombe. Unanipata? Eh? Unaelewa? Nikahakikisha hiyo ng'ombe nimeiombea, ikachinjwa, alafu ikapikwa, kisha akaja na mume wake. Nyama hizi. Hii ndio ng'ombe, mama mpatie ile uliyomwambia, uliyesema utamchinjia. Akampatia akala. Alafu sasa ndio hao wengine wakiamkia wakala. Mimi nikaenda zangu. Ilikuwa ningekaa huko mpaka nile pilau, lakini ilikuwa nakwenda kupokea nilio gauni langu la kufuzu mtihani. Amen. Kwa hivyo mama yule ana imani, mwanae hata leo na watoto, ameolewa, yuko hata sasa hatuko naye, lakini ndio naambiwa ameenda Kaloleni kwa mebia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tunatakikana tuvifanye, jambo likiwa ligumu, jambo likiwa limepita kimo chako, ng'eng'ana nalo, usishike mwisho useme mimi, usioge mikono asema nimeomba sipa, utapata bado. Usigive up, usirudi nyuma, usikubali kurudi nyuma, ng'eng'ana nalo mpaka liwe. Halo, ufanyeje? Sikusema hilo haliwezekani. Wengine hawana imani, ni wale wa imani ya kiparare. Wengine imani yao iko chini, na kuna wengine wana imani ya juu. Udhaifu ule ule ulionao anao, lakini yeye atapokea, wewe bado ulioambiwa una imani, unabaki hapo hapo. Sababu imani inafanya kazi. Imani ni kitu ina nguvu sana. Hata ukitaka kummaliza mtu kupitia imani unammaliza, kwa sababu ni kitu nakazanisha, ni kitu nakiwekea lazima kifanyike, la unakilazimisha, chawezekana haiwezekani, lazima. Amen.
Amen.
Kwa hivyo yule mama alipolazimisha, alifanya vitu vya kitofauti, akaenda mpaka pale, akagusa vazi na nguvu ikamgusa, na Yesu akaamba kuwa na nguvu, na zile nguvu zikamsaidia. Hata si kwamba Yesu ameishiwa na nguvu, bado Yesu ana nguvu. Ni kipi ambacho kinakushinda wewe? Mwenyewe ndio muoga, unalazimisha kwa imani, unasema haiwezekani, haiwezekani, na nimekataa, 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 na itakuwa na iwe hivyo. Tena unasimama imara na ujasiri, unasimama imara na ujasiri, anamwambia Bwana, pigana hiyo vita, hiyo vita si yangu, hiyo vita ni yako. Unaikanyagia mpaka Bwana anaingilia kati, anaiamua. Ikiwezekana umnyakue. Amen. Ikiwezekana unyakue. Amen. Watu wangapi tunao hapa? Manyumba zetu, famili zetu ni wajomba. Huyu amesema kulikuwa pale ni Uislamu, msikiti uko hapo, msikiti uko hapo, umegawanywa na barabara, barabara inapita hivi, wao boma hii pande hii, pande hii msikiti, pande hii boma. Na amesemaje? Wote amewatoa msikitini wakaingia wapi? Kanisani. Na alipokuwa huko alikuwa Uislamu. Alipokanyaga hiyo boma, sasa boma akaigeuza yo. Wewe kwa nini unashindwa? Halo? Kwa nini? Tena ndio wa kwanza kutetea. Achana nao, achana. Tunataka tupindue meza ya shetani, tumletee Yesu. Wewe unasema acha hiyo meza iendelee kukaa. Imani. Unajua imani inageuza vitu kwa lazima. Unalazimisha vitu viwe. Unalazimisha hapo hapo, haiwezekani, unalazimisha. Unaambia hapa nataka kukomboa watu. Na unaachilia maombi, na unaachilia maombi. Kuna kitu utafukuza na kuna kitu utaleta. Amen. Kama kuna mfalme utawala umekaa pale, ule utawala unaofukuza unaleta utawala mwingine. Kwa imani lakini. Nimesemaje Mike? Hebu niambie kile nimeongea. Nakurudisha tena.
Utawala mwingine na ule utawala ulionao ni mwingine. Unalazimisha ule utawala, unauondoa, unaleta utawala mwingine. Kuna utawala wa kifalme wa kimungu, kuna utawala wa kifalme wa kishetani. Unauondoa, unaweka utawala wa kimungu. Unahakikisha umebadilisha kwa imani. Lakini hii haifanyi na mdomo, inafanywa ikiwa na imani, vile Yesu alivyosema katika Marko 11 na mstari wa 22. Marko mtu wa imani sana. Ni 22. Yesu akajibu, hebu soma. Mwaminini Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo
Amen. Tosha hapo hapo. Anasema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake. Amen. Sasa ni mpaka kwanza uwe na imani. Pasipo imani katika Waibrania 11 haiwezekani kumpendeza Mungu. Mstari wa 11 Ibrania mstari wa 6. Kwa hivyo twaishi kwa imani. Twaishi hata kuingia mbinguni, twaingia kwa imani. Kuingia ufalme wa Mungu twaingia kwa imani. Na tukishindwa hapa tutashindwa kuingia. Tukishinda hapa tutaingia. Kwa hivyo hapa ni vita. Na vita vyetu ni kupigana na maadui. Na vita vyetu ni kupigana na magonjwa. Na vita vyetu ni kupigana na chochote cha kupinga imani. Amen. Maana lazima imani iwe hali ya juu. Imani iende juu kiwango kingine cha kwamba sasa vitu unavitiisha mpaka vinatii. Unabadilisha vitu kwa lazima. Mmoja akasema wewe una lazima uingie pahali hata paingiliki. Nitapaingia. Pale niliposema naenda crusade tu, wewe unaenda, itaingia. Na sipoingia sasa ufalme wa Mungu utakuwa unafinyiliwa. Mpaka nipenye. Amen. Akaja mzee na kikofia, si mzee jamaa na kofia bonge la mtu. Na akawa anamuita yule msichana wa mama Mary. Nikajua huyu anamtaka huyu tu, si maneno ni haya tu, hii crusade. Wache nijitokeze. Naam mzee. Naam mzee. Yeah, salama. Nani kiongozi ni mimi? Mkutano umeweka umekata pambe, naambia kakurusi kadogo tu. Kakurusi kadogo tu aka. Amen. Anamwambia basi nishaelewa sasa. Kama nataka kadogo mpaka kate permit, sasa acha ingine takata permit. Na basi sizoee. Amen. Lazima uingie na uamini kwamba Bwana anakutetea. Lakini ukiwa mwoga kila mahali tu haupenyi. Kuna kwingine unaingia na lazima. Kuna uchawi unasema hapo hapo ndio nitaingia kwenye wachawi. Hapo hapo. Oh, kuna Waislamu ingia hapo hapo. Kuna mtu atakuja hapo na atapona. Tena ni Muislamu. Ni Muislamu amepigwa mpaka mwisho atakuja. Umuombee mapepo yaruke, hata wengine waje washangae Waislamu wenzake. Amen. Kwa hivyo tutaifanya hii kazi ya Mungu kwa imani. Na ukiwa mwoga usije. Na tena usiwe hutaguswa, mimi ndio nitaguswa. Wewe tukienda crusade usiwe na wasiwasi. Hautaguswa, mimi ndio nitaguswa. Niachieni mimi pambane nao. Kama ni polisi niko tayari kwenda. Na huko nitakwenda nitashinda. Bwana atanitetea. Amen. Bwana atanitetea.
Mtaa hapo, kama una mtu wa imani, uharibu vitu vingi sana vya kichawi, mganga, mambo mengi. Kama kulikuwa kuna miungu, miungu yote inaharibiwa kuharibiwa. Kuna wakati tulienda Jomvu Kuu, tulienda tukashika, na tulienda tu kufanya maombi mlima Kaya, mlima Kaya, lakini kitambo twende, tulienda Jomvu Kuu huko, machupa mengine yana damu, haribu haribu na kuvunja vunja waganga, mzimu wa wenyewe. We, kumbe shetani alisikia uchungu bwana. Tumekwenda sasa, tumeingia, tumelala vizuri, tumeomba. Asubuhi yake wazee hawa tulikuwa tuna maombi, wakakaa kando, wakangoja tumalize. Sasa nyinyi mnafanya nini huko? Na wakati huo nilikuwa na wakati huo mnaambiwa sijui kuna kaya bomu. Huyu amekuja kanisani lakini atatoka bila kitu. Mtatoka bila kitu. Mimi sikuamshi tena. Funge safari maguu hayo yote mbali yote uje utoke bila. Shauri yako. Najua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokwenda tu wazee, sasa nyinyi mbona mnaingia kaya wenyewe? Sisi hatujui, sisi tunajua msitu msitu, na tumekuja kwa maombi haya hao mpaka kwa chifu. Chifu akataka tusamehewe ama tupewe ruhusa kwenda kufanya maombi. Wenyewe kaa hataki mchezo, wanasema huko hakuingii na viatu, na sisi tumeingia na viatu. Haya, sasa huyu aliyetushika mzee mkali sana kwa sub chief na wazee wake, tiwe ndani kwa Muislamu yeye. Sawa, toka Mazera tulitolewa huko Jomvu ndani ndani mpaka hapo chifu mpaka Mariakani. Uspidi asema mimi sitaki madhara na watu wa Mungu. Kilifi. Amen. Kilifi ndio tunapelekwa Land Rover hiyo. Kufika Kilifi pale tukapokelewa vizuri. Ah, ni watu wa Mungu, watu wa Mungu. Haya. Chakula kikaenda kaletwa mahotelini tukala. Pale tulienda kulala, watu walisukuma, sogeni kando, maana tusije tukachanganywa na mikojo mikojo, tukawekwa vizuri. Na kukataa. Hata anakojoa juu ya baraza mpaka asubuhi. Amen. Kotini kaitwa pale, polisi wakapindua hiyo kesi vizuri, wakatubembeleza, akasema nyinyi semeni mlishikwa katikati ya mkutano, mlishikwa tu ndio mahali, yani mahali kwenye labda kama ghasia ghasia tulishikwa. Haya, tukaitikia. Naambiwa kila moja bondi ya 50,000, free bond. Yaani mtu akikusimamia unatoka, kusimamia unatoka, kusimamia unatoka. Hata watu walisimama, wengine na kitabu tu, kitabu cha gari. Mimi nilitolewa na kitabu cha gari, wengine akatolewa na kitambulisho, mpaka watu 11 wale tuliokwenda kuomba hiyo mlima. Halo, si maneno iliisha, na tukaambiwa tukae mwaka moja bila hiyo maneno, na hakutuambia tuwe tukienda tukiitikia, wengine waambiwe mwaitikie. Sisi hatukuitikia, tulipewa endeni tu, nyinyi watu wa Mungu. We imagine mmeenda kotini, jaji amehukumu, hakuna mtu anawachukua, tunatoka wenyewe, tukarudi mpaka kuzunguseni, ambapo ukitoka kotini unatakana uwe na askari akupeleke prison. Sisi tunatoka tunarudi, mmerudi tena, ndio tukapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifikiri kwingine ni nywele. Huyu amesema utapitia majaribu, utaingia majaribu.
Na huko ndio kunolewa. Huko ndio kufanya nini? Katikati ya yale majaribu ndio unainuliwa. Ndio utajua kwamba Mungu wako anatenda mahatendi. Halo? Ndio utajua kwamba Mungu wako anatenda mahate? Bila hivyo utajua lini? Utajuaje kwamba Bwana anatenda? Amen. Hata wakati mwingine nitakuwa siwaombei. Nitakuwa kwambia tu wewe kang'ang'ana, nikijua wewe umri wako sio umri wa kuombewa. Ni mtu ambaye umekomaa. Kila siku maombi kuombewa, hata wengine si wa kuombewa, wengine ni aombe mwenyewe ajibiwe. Ndio ajue kwamba kweli Bwana anajibu maombi. Amen. Kwa hivyo tukomae, tutoke katika uchanga, tuwe na imani ya ngazi ya juu. Halo? Sijui kama unanishika. Tusiwe imani ya kichanga, tuwe imani ya juu. Ndio sasa wewe ukitoboa hapo, ukipita hiyo mtihani tu, wewe unapandishwa cheo. Unakuwa kama askari unaongezewa. Lakini kila siku wekelewa mikono, utakuwa mtoto tu haukomai. Kila siku ruka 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 ruka. Wapi? Mimi usikitika sana. Jana si nilikuwa Viziani. Jana nilikuwa Viziani. Nikiangalia huko naona. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi? Mtu una miaka 5 ndani ya wokovu, bado unaambiwa sijui kuna hili, sijui unatolewa unabii. Saa nyingine mambo mengine ni kusikitika sana. Unatolewa unabii. Mtu una miaka 5 unatolewa unabii, unaambiwa huyu kuna vitu sijui kuna nini, sijui kuna nini. Hizo ni vitu napigana navyo kimaombi. Kila unapokanyaga na maombi ndio vitu vingine vinahama. Sasa unakuwa kila siku ni kuonewa. Hii ni too much. Hii inaitwa too much. Ni kuzidi. Fundisha watu, wafundishwe kuomba, wafundishwe kupigana vita. Wafundishwe kufanya nini? Si kila kitu ni kuombewa. Pigana vita vyenyewe vya kichawi. Amen. Mtoto aliacha kushtuka shtuka. Aliacha. Lakini sio ilikuwa tu ni wewe tu ungepigana hiyo. Hiyo ilikuwa ni kitu kama ni mapepo, vipepo vile vijini vijini vile vinaenda. Kila kitu kuombewa. Ingine pambana mwenyewe. Ingine pigana mwenyewe. Ikishinda sasa njoo. Na mimi nami nijue nitachukua hatua gani kubomoa. Amen. Hivyo imani ifanye kazi. Imani maisha yako yote. Amen. Ndio kuinuliwa. Ukitaka kukua kiroho unapigana na lile jaribu mpaka unahakikisha hilo jaribu umelikanyaga. Unatoboa. Amen.
Amen.
Hiyo ndio ushindi. Ndio inaitwa ushindi. Unapokea kitu thawabu, kuna kitu unapokea kupitia hiyo imani. Kwa hivyo kuna vitu vingine tunaruhusu wenyewe, kuna vitu vingine tunatakikana tuondoe. Sisi wenyewe ndio tunaruhusu. Tena midomo yetu ndio inaumba. Halo, midomo yetu inafanyaje? Basi unajua mimi nakumu. Si unajua mimi yani unaita tena unaitia unaijaza. Si unajua nina hii. Si unajua nina mama. Si unajua siku hiyo unaikasirika sema leo itakwenda leo. Leo siri. Lakini kuna kitu kimoja una haraka. Kaboksi kako pale. Unajua mahali umeka bio. Na kumbe kanalewesha. Kadogo. Lakini kanalewesha. Kuna mama alikula tukiwa hapo hapo dakika za Siku niliiona, nilitoka hapa, nilitoka mbali mbio, kuna mkutano nilitoka mbio, ule mkutano wa mama yule wa Jumanne, spidi mpaka hapa kwa Kagombe moja kwa moja, katoka hapa, nikitoka hapa niliondoka kama mlevi, naenda hata akili fahamu sijui, naenda kama mbaya, hata hiyo miguu kumbe huisha nguvu ile. Nikaijua sasa, nikaielewa, oh, hii ndio inaitwa pressure hii. Ndio watu wanasema na pressure. Nikaisoma, ndio mara ya kwanza kuitambua, maana wanauliza iko vipi, na nikafundishwa ndio hiyo. Yaani unaenda unatembea, lakini unasikia kama ambaye utaanguka. Na nikakanyaga mpaka ndani ya nyumba nikaketi, unasikia kama hizo akili ambazo kuna fahamu fulani, akili fulani, kitu fulani kimekuondokea. Asema hii kama ndio hiyo, ndio hiyo inaitwa pressure. Ah, nishaijua, lakini sikuna hospitali utatupeleka. Maisha hapa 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 hapa, malizikia hapa hapa na maneno yako ishi. Nikaketi chini pale, nikachukua kikombe cha chai nikaanza kunywa. Ishi. Hakuna kitu. Lakini nikawa nishaijua. Oh, kumbe hiyo ndio pressure. Si ndivyo inavyokuja? Kama ambaye wataka kulewa leo, kama mlevi mlevi mlevi, akili kama fahamu fahamu. Yeah. Hello. Nishaijua. Nilikuwa sijui, nishaijua. Hata nilikuwa nikiuliza daktari pressure inakaa vipi? Lakini siku hiyo nilijua. Na nilikuwa nimetoka speed huko mpaka hapa kwa sababu Kang'ombe nipate utalishi. Kutoka hapo sasa naenda nyumbani, naenda kama ambaye sina nguvu. Kama ambaye kila kiungo, kama ambaye sijui kuna nini, kuna tembea nini humu akilini. Yaani napoteza fahamu. Asi hiyo ni kitu kidogo sana hiyo. Hiyo si kitu ya kuiangalia. Hiyo kitu ya kuambia sawa sawa, endelea kazi yako, mimi sina shughuli nayo. Kwisha. Amen. Kwa hivyo tujifunze mambo ya imani. Weka imani. Yule mwanamke alikuwa na imani. Na imani ilimuokoa. Maana imani iligusa. Ile imani yake ilienda straight mpaka kwa Yesu, kwa Yesu mpaka kwa mwika, akaivuta ile nguvu. Akaivuta ile nguvu ikamwingia, akapona. Naye akaishiwa na msiba ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutajenga imani ama tutajenga?
Tutajenga.
Wako wapi wale visichana mbona hukuniletea? Wapi? Waitwaje? Umewaulize vizuri, hebu waulize vizuri. Mimi sikuwa najua kumbe mama aliwajua. Wewe. Muulize mama atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Imani iwe na kasi. Kwa hivyo kuna mtu mwenye swali na utakubali uendelee kukaa hivyo ama utang'atuka hapo?
Itatoka.
Ama mpaka uombewe?